Diamond yupo kule Sierra Leone ambako atakuwa akitumbuiza weekend hii kwenye tamasha la Eco ama Eco Festival. Unafahamu vile vile Jose Chameleone ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kule kutokea Afrika Mashariki. So wote wataweza kushare stage kwenye weekend hii kutumbuiza katika tamasha hili. Na Diamond ameweza kupata mapokezi makubwa sana. Ameweza kuzungumza haya kupitia interview ambayo ameifanya kupitia kituo cha AYV TV cha huko nchini Sierra Leone. Sasa kuna kipande cha interview ambacho nimeona sio sawa kama tutakiacha kikupite mwana SNS, kwa sababu inaweza kawa ni sehemu ya kumotivate ama kukuhamasisha wewe kuhama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, kuamini kwamba inawezekana.
Na kingine kutokumchukulia mtu poa, yani kuheshimu zile hustle za mtu. Ukimwona mtu kafanikiwa hapa, ujue kuna mengi ambayo nyuma amepitia. Na
Sawa, sasa nataka umsikilize kwanza Diamond alichokuwa anakizungumza hapa, and then sisi tutakueleza ni kitu gani, kwa sababu hapa ameongea kwa lugha ya Kiingereza.
I started my global movement. I dropped my first song, Number One. Then I do the remix with Davido, Number One remix. And from there, it's history. So I just started like 10 years back, and it was a little bit difficult, as you know, like we're from Africa, and this music thing, sometimes you need to get money so that you can be able to pay for it. It's like the other business. You see, you need to have capital. And I came from one of the very poor families, so I couldn't be able to manage to pay for the production, all that. So I even had to sell my mom's ring to go pay for the studio to record my first song. Yeah.
Okay, I'm gonna ask. Well, you sold your mom's ring.
Yeah.
Was she aware? Did you take it? Did you take permission officially, or did you just take it, just go sell and in the hope that you give her the money?
No, cause she gave me that ring to wear, and then one of my brothers, and he's my official DJ now, RJ, told me like, you know what, we need to get into the studio, but we don't have money. So what we can do, let's say that ring, your mama, like.
Well, sasa anachokizungumza hapo Diamond, kwanza amezungumzia safari yake kwenda international ama kimataifa zaidi, akaizungumzia kolabo yake na Davido ambayo aliifanya, na ndo hii kolabo yake ya kwanza iliyompeleka mbali zaidi ya kimataifa, au sio? Lakini vile vile akazungumzia safari yake ya mafanikio kwamba haikuwa rahisi, na anasema kuna muda, anasema kwamba mziki ni kama biashara, unaelewa, na biashara hauwezi kuifanya kama huna mtaji. Kwa hivyo kutokana na kwamba ametokea kwenye familia duni ama familia ambayo haina uwezo, kuna muda alikuwa anashindwa hata kulipia gharama za studio. Kwa hivyo ikamlazimu awe anauza pete za mama yake, Mama Dangote, ili tu aweze kupata hela ya kwenda studio. Na ameelezea mwishoni hapo, kuna siku RDJ ama Romy Jones ambaye ni vice president wa Wasafi akamwambia, bwana, tunataka kwenda kurekodi studio na hatuna hela, tunafanyaje? So wakapeana ushauri, mwisho wa siku akaona kwamba auze pete za mama yake ama Mama Diamond, and then waweze kupata hela ya kwenda studio tu ili waweze kurekodi.
ya ni kweli mziki ni biashara, na kwenye mziki lazima uwekeze pesa. Ndio maana wasanii wengi wanakuwa na management, kuna watu ambao wanawashika mkono kuweka pesa nyingi ya kufanya audio, lakini pia kufanya video. So biashara ya mziki kwa msanii ambaye anaanza, hata ambaye ameshaanza muda mrefu, lazima uwekeze pesa. Utagundua kabisa hapo Mama Dangote ni mtu ambaye amefanikisha Mondi kufika hapa alipo. Kama waliuza pete za gharama ili kupata pesa ya kwenda kuingia studio, unaona kabisa mama yake mzazi amekuwa ni source ama ni chanzo cha Mondi kufika hapa alipofika. Na leo pia haoni shida kununua magari ya gharama, kumpa gari za gharama, kuishi, kumjengea nyumba ya gharama, unajua zile kula pesa za mwanae, kwa sababu kipindi mwanae anaanza yeye ndiye alikuwa sababu ya yeye kuwa hapa. Anauza pete zake ili Mondi aende studio na kurekodi. So amekuwa ni mchango mkubwa sana kwa Chibu kufika hapa alipofika.
So point hii inakufundisha kwamba anza na kile ambacho ulichonacho. Usikate tamaa ya kwamba oh, sina hiki, nataka kufanya kitu fulani siwezi. Anzia hapo hapo ulipo. Diamond anasema alikuwa ana hela ya kwenda studio, akaamua kuuza pete za mamake ili apate hela ya kwenda kurecord studio. Lakini leo Diamond yuko kwenye level gani? Unamzungumzia ni mtu ambaye ni bilionea sasa hivi, amefanikiwa sana na mambo yote yamebaki kuwa historia, unaona. Kwa hivyo ichukue hiyo kama message, anza na ulichonacho. Unataka kufanya biashara, una shilingi ngapi? Usipambane sio nataka mtaji wa milioni 100, sio milioni 10 na nini. Anza na hicho kidogo ulichonacho. Kama una kuku nyumbani, uza uza basi. Unajua zile kuna siku kuna mtu akaniambia, bwana, unakuta unamiliki smartphone labda ya 400,000, alafu unataka mtaji wa kufanya kazi au mama biashara hauna. Uza smartphone yako, nunua kitochi, ipo siku hela ambayo umeuza smartphone itazalisha, utarejea tena kwenye ulimwengu huu wa kismart.
Hapo kwenye kuuza labda simu yako ya smartphone ili kufanya biashara, na ujumbe kwa vijana huu hapa.
Uhakika huna mshahara, lakini una mademu wanne, wewe ni tatizo.
Chipsi na kuku, jumlisha toa, ungekuwa na mtaji wa biashara. Wewe ndo shida. Unakaa hapo CCM bwana.
Huyu bwana, huyu ni mbunge wa Mtera, Mheshimiwa Lusinde, kwamba hauna mshahara, una mademu wanne.
Okay. Ah, Lusinde. By the way, ametumia lugha mbaya, sipendi kuwaita madem, tuseme tu wadada ama wanawake wanne, unaelewa eh? Alafu nalalamika huna mtaji wa biashara.
Piga mahesabu zile gharama za kununua chipsi, kulipia gesti, ni mtaji mkubwa kabisa huo.
Mtaji wa biashara. Anyway, so guys, ichukua hii story kama motivation ama hamaso, ikuhamasishe na uweze kufikia ndoto zako, au sio? Kile ambacho unakiota kitakuwa kweli. Amini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukufanya wewe ushindwe. Mwenye kukufanya wewe ushindwe ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo kikwazo cha ndoto zako. Kwa hivyo ukiamini kwamba inawezekana, basi na kweli itawezekana. Alafu wewe fanya part yako na Mwenyezi Mungu naye anaweka baraka zake, au sio? Wanasema the sky is the limit. So hakikisha unapambana katika kuzifikia ndoto zako, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.